Ni mapambazuko ambayo Mungu ameruhusu tena ili tuendelee kutafakari katika tafakuri mbalimbali fikirishi ambazo zinatolewa na wenzetu, akiwemo Boniface Anyisile Mwabukusi. Katika ukurasa wake wa Facebook anaandika kwamba methali ya wahenga, anaeleza kwamba unaweza kuiba ngoma ya kijiji na ukafanikiwa, lakini changamoto kubwa si kuiba, bali ni wapi utaipigia kwa uhuru. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba kwa maana ngoma ya kijiji haipo kwa ajili ya mtu mmoja, bali ni sauti ya jamii. Ukiiba na ukaanza kuipiga peke yako, sauti yake itakusaliti na kukufichua. Wakili Mwabukusi anamaliza kwa kusema kuna mambo unaweza kuyapata kwa ujanja au nguvu, lakini kuyatumia kwa usahihi pasipo jamii au muktadha sahihi ni vigumu. Anaeleza kwamba tuzungumze. BAK Mwabukusi. Baada ya methali yake hii, wasomaji wake akiwemo Rekamwa Reikiza anasema mwizi wa ngoma ataongea leo saa 3 usiku. Na Steven Changa anasema bro, hivi kwa nini TLS katiba yao ni mwaka mmoja? Bora hata ingekuwa miaka 5, maana kuna muda mnapata vichwa kweli kweli, alafu muda mfupi unakuta hakuna kilichofanyika. Japo bro unapambana sana, pamoja na kwamba huwapati support ya wadau hasa wananchi na kadhalika. David Ambikile Mwakitalu anasema that K in BAK stands for what? Ernest Kipenya anasema da, huu msemo ndio mara yangu ya kwanza kusikia, kuiba ngoma ya kijiji. Kweli hili ni bonge msamiati la kutumia kwa wakati kama huu. Dastan Makame anasema maneno ya hekima na busara, mzalendo, 100% agree. Zakaria Mapunda anasema laana ya wezi wa ngoma ya kijiji ni aibu na fedhea mbele za watu wastaarabu na wapenda amani. Huwezi tenda tendo ovu ukabaki na heshima ile ile. Jackson Ngimba anasema tunasubiri huyo mwezi mashuhuri. Nadhani alikuwa anamaanisha kwamba huyo mwizi mashuhuri ambaye anatakiwa kupewa tuzo kwa kuiba ngoma ya kijiji na migambo wenye virungu kumsaidia kumlinda. Tunaisubiri saa 3 kuche. Jacob Banda anasema haki haipo, sijui tusaidiane vipi, maana hata kupiga kura siendi, na nyimwa haki, haina haja ya kupiga kura, siendi, bora niangalie mambo yangu. Linus Vitalis Shembilu anasema wakati Mungu anawatoa Israeli kwenye makucha ya Farao, aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili atakapowavusha bahari ya Sham na kuliangamiza jeshi la Farao, utukufu wake uwe mkuu. Ni swala la muda tu, wakati ukifika Mungu mwenyewe atatuvusha. Elingaya wa Ndosi anasema pale kijijini kwetu waliiba ya buchani ambayo huwa inapigwa mara 3 kila baada ya robo saa, kuashiria kuwa bado nyama ipo buchani. Sasa mwizi kasahau sebuleni na akawa hayupo, watoto wakaitana na kwa jirani wakaanza kupiga piga na kuimba, da, kumbe ngoma iko hapa hapa aisee. Hakimu wa geto anasema wakili wangu bora wa mwaka. Labani Lutufyo anasema wameweka pamba masikioni, wanatuswaga kama mbuzi wanaoenda mnadani, eti wanapiga selfie kuionyesha dunia wanavyokubalika na nyuma ya kutengenezwa sanaa. Mheshimiwa Rais, hawa hawatarudi nyuma, ni mafarao. Hamza Master anasema jomba, itabidi waifunge sound proof kuzuia sauti kwa kuinunua kutoka kwa mashirika wao wa uwezi wa ngoma ya kijiji ambao hapo awali wanakijiji walipambana nao hadi kunyongwa au kukutwa vichwa ngoma isiibiwe. Kwiyeye Singo anasema sahihi kabisa, hata kuongoza wasiokuchagua kwa moyo wao ni shida kubwa. Olestayo Emmanuel anasema wakati mwizi Nimeanza kujiuliza, hivi nchi yetu haki kunyimwa wazi wazi bado ni ya kweli kweli? Wambura Makasi anasema Mungu akuongoze, akuongezee hekima na busara, wewe ni hazina ya Tanganyika. Nehemia Moses anasema kwa kweli tuzungumze, ngoma ya kijiji ni yetu sote wanakijiji. Jackson Nko anasema ni kweli kabisa na hakuna chenye mwanzo kisicho mwisho. Twendeni polepole, safari bado ni ndefu. Maoni yametolewa, maoni kadhaa hapa, ikiwemo Baraka Tempo anasema TRS fanyeni tafiti mambo kwa uhuru wenu, kisha toweni ripoti za tafiti zenu, sio kujipendekeza kwa serikali. Kwa mfano, mnaweza mkafanya tafiti ya tatizo la ukamataji na utoaji wa dhamana polisi au mahakamani. Ripoti zenu zitakuwa na manufaa kwa umma na serikali. Ipiana Mwansasu anasema sana kiongozi bora wa TRS. Mwingine huyo Swadi anasema true fact. Sasa maoni yanaendelea kumiminika hapa, lakini mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kuzungumza ama kutoa maoni yako kwenye comment selection hapo chini kupitia hapa Nyikani TV Africa. Katika andiko hili la Boniface Anyisile Mwabukusi akisema kwamba methali ya wahenga inasema unaweza kuiba ngoma ya kijiji na ukafanikiwa, lakini changamoto kubwa si kuiba, bali ni wapi utaipigia kwa uhuru. Karibu.